Hot Code with Uchebe, Martin Noel, Dolphin Mshishi, Zela Mikeka na Susan Richard, Sport Lady of all time.
Oya, mambo vipi ladies and gentlemen, nipo na mshikaji wangu Hafidh leo. Kila siku katika masuala ya michezo tunakuwa tunazungumza ni Sports Code hapa inayopatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usisite kutufollow na kusubscribe. E bwana, mambo vipi Hafidh?
Oh, mambo ni poa ndugu yangu Uchebe.
Ndio.
Ya tumechuni leo kwa kupiga stori mbili mbili tatu.
Yeah.
Mambo mengi yametokea mjini, si unajua?
Mambo mengi yametokea katika masuala ya michezo.
Yeah.
Tukiangalia sasa hivi soka letu linazidi kukua na kupenya katika mianja ya soka Afrika na nje ya Afrika. Bwana, tumeshuhudia mechi mbili tatu hapa. Simba alicheza na Mashujaa, akacheza na nani bwana, na nani bwana amecheza naye
Oh, na EF ambaye sasa ni Singida B Black Stars kutoka Singida.
na yeah. Da, Singida paka na wasahau, yani Singida Black Stars paka na sahau yani jina lao.
Oh, mbali sana ujue kutoka EF mpaka Singida Black Stars.
Paka Singida Black Stars hatari sana bwana.
Noma sana.
Walicheza nao mechi iliyopita na Simba bwana ameweza kusuluhu, lakini ilikuwa chupu chupu aweze kufa. Na Yanga pia tumeshuhudia amecheza na Singida Fountain Gate, lakini Singida Fountain Gate amekubali, ameendeleza uteja kwa Yanga na ameweza kufa goli 3-0. Joseph Guede kaka Jambazi na Master Azizi wanamuita Messi ameweza kufunga goli la kimataifa haswa. Nadhani Mamelodi baada ya kuona lile goli itabidi warudi waseme bwana, lile goli ambalo alifunga Master Azizi ni goli.
Yanga waende nusu finali na maana itakuwa balaa.
Ya, ni kweli. Azizi Ki anafanya poa sana tangu msimu wote ambao na yeye ndo anaongoza kwa magoli nadhani.
Ya, anaongoza kwa magoli.
Hafidh, mechi ya Simba na Yanga tarehe 20. Yaani bila kupepesa macho, nani unampa credit kwako? Afu turudi katika mechi ambazo tumeziongelea.
Da, unajua siku zote kwamba tunasema kwamba timu bora kiwanjani ndio inakuwa na nafasi kubwa sana kushinda mchezo wa mpira wa miguu.
Mimi nataka bwana nani atakayeshinda, alafu turudi hiyo sio mada yetu ya leo ujue.
Da, unajua sitamani kumuumiza mnyama na lakini ila ukiangalia fomu ya Yanga inakutisha.
Stories zisiwe nyingi. Ndio. Ndio.
Ila naamini ule ni mchezo wa dabi.
Ya kweli.
Dabi siku zote haijalishi mtu yupo kwenye nafasi gani, anacheza nini, yupo kwenye wachezaji wake wa daraja gani. Dabi siku zote ni dabi. Kwa mimi kwangu naweka mechi bado iko kama katikati hivi, inaweza kitu chochote kikatokea kwa sababu ni dabi. Ila Yanga yuko kwenye fomu.
Yeah.
Anatisha.
Da, mimi bwana bila kupepesa macho nampa Yanga bwana.
Da, ndugu yangu tutakutana hiyo siku tarehe 20, 21 tutazungumza.
Nampa.
Nadhani itakuwa cha 21 itakuwa Jumatatu.
Nampa Yanga anashinda.
Ila dabi bana kitu kikubwa sana. Kwa japo Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda mchezo na ana quality kwa sasa, wana morali, wako wanacheza kwa tempo mzuri. Simba wanapitia changamoto, baadhi ya mechi wamecheza vizuri hivyo nini, migogoro hapa na pale, mashabiki wanapishana, wanashindana kwa kauli, wengine wanakuambia hatuwezi kuingia uwanjani tarehe 20.
Yeah.
Ni vitu ambavyo kama vinaipa advantage kubwa sana Yanga kuelekea mchezo wa Simba na Yanga huwa tarehe 20, lakini kwenye swala la mchezo wa mpira wa miguu kinachoamua ni kile ambacho kinapatikana ndani ya pitch. Ndani ya pitch ndio siku zote kuna matokeo ya mpira wa miguu.
Okay.
Tofauti na hapo
Basi haina shida, tusimalize uhondo.
tusimalize uondo.
Mechi ya juzi bwana, Simba na Singida Black Stars. Yaani Simba wanakosea wapi au uongozi wao changamoto ni maana unajua Simba inafungwa wanaopata lawama ni viongozi.
Unajua nikwambie kitu kimoja, watu wanashindwa kuelewa, na hili swala nishaiongea kabla mwanzo wa msimu unaanza. Simba kwa msimu ndo timu ambayo imeruhusu magoli mengi kwenye kila mashindano.
Ndio.
Yaani ukienda Champions League, kwanza ukianza na EFL, Simba kwenye mechi mbili tu ameruhusu goli 3. Ukija kwenye Champions League kwenye kufuzu tu kwenda group stage, Simba ameruhusu magoli 3 ambao alicheza na Dynamo.
Yeah, kweli. Yeah.
Simba kwenye group stage Alifungwa bao hapa na ASEC Mimosas, akafungwa bao na Wydad kwenye makundi, na maana akaruhusu magoli mangapi? Mawili.
Yeah.
Simba kwenye hatua ya mtoano ya robo finali karuhusu magoli matatu, na maana kwa jumla magoli matano. Umeelewa?
Ndio.
Inakuwa ni same same na Yanga, inakuwa ni amezidiwa na Yanga goli moja kwenye hatua ya Champions League. Lakini kuja kwenye ligi Simba mechi nyingi karuhusu kufungwa magoli.
Kila mechi, kila mechi.
Yaani ni mechi nyingi sana ambazo Simba, mechi chache sana Simba amemaliza mechi 2-2 au 1-2 au 3-2. Mechi nyingi Simba kuconcede mabao. Na nadhani kwa sasa ya kwa hili tatizo ambalo analipitia sasa hivi Simba sio tatizo ambalo limekuja tu from nowhere.
Na maana backline yao ni uchochoro.
Na nadhani Simba ukiachana na kimfumo ya jinsi wanavyocheza, nadhani Simba wana weakness baadhi ya sehemu ambazo hazitokani na quality ya wachezaji. Sio kwamba wana quality ndogo ya wachezaji ambao wanasababisha timu i concede mabao.
Ndio.
Mimi nadhani kinatokana zaidi ni uwajibikaji. Unajua kwenye mpira wa miguu ukiachana na talent ya mchezaji fulani, ukiachana na uwezo wa mwalimu, pia kuna kitu ambacho ni uwajibikaji. Uwajibikaji ni vipi? Kuelewa mimi inabidi nifanye nini wakati fulani. Sasa ukiangalia kama timu ya Simba jinsi inavyocheza, mimi nilimwambia mtu nilikuwa uwanjani naangalia game ya Dynamo na Simba, nikamwambia umeiona hii game? Akaniambia ndio. Nikamwambia beki wa Simba ni wazito sana.
Yeah.
Nikamwambia hii game ya Dynamo, ile mechi ambayo ya Simba Day, nikamwambia kama hawa strikers wa Dynamo wangekuwa na strikers wenye kasi, hii mechi ingekuwa wanaharibu shughuli hapa nani uwanjani, wangeshinda mechi.
Wangeweza kushinda mechi
Lakini Dynamo inaonekana wana striker mwenye kasi. Akanambia wewe acha mambo yako bana. Nikamwambia no, so niache mambo yangu, ni kutokana na vile nilivyoona kuna hali fulani ya kutegeana au kutojua majukumu au kutojua mimi nifanye nini kwa sasa kati ya Inonga na nani na Che Malone.
na Che Malone.
Na ukitegemea Simba haina namba 6 mzuri zaidi ambaye ana tabia ya kuzuia. Kwa sasa hicho kitu mpira ukifika Kotei,
Tangu aondoke Tadeo Lwanga au kina James Kotei kipindi kile au yule Flaga Mbrazil.
Jonas Mkude alivyocheza naye alicheza vizuri kwenye kiwango chake.
Yeah.
Kwa sasa hawana mtu kama huyo ambaye anaweza akakaa kwenye ile mbele ya mabeki akasema mimi hapa sitoki nasubiri mashambulizi.
Na Jonas Mkude, yeah.
Hawana mtu huyo. Wachezaji wao wengi wanahitaji kucheza, wanapenda kusogea juu. Sasa ukiwaangalia Simba wanavyoshambuliwa, timu yao inakupa nafasi ya wewe kuwashambulia, inakutamanisha. Inakutamanisha vipi? Ukishavuka mstari wa fezi ya tatu. Fezi ya kwanza ni striker, fezi ya pili ni viungo washambuliaji, fezi ya tatu ni viungo wazuiaji. Ukishavuka ile fezi, ukiwakuta ukiwashaanza kuwatazama mabeki usoni, wanakuonyesha sehemu za kupita wao wenyewe. Hawawi compact, hawanusi hatari, hawakabi kwa umakini, hawatumani vizuri. Kwa hiyo ina maana inapelekea timu rahisi kuruhusu mabao. Kwa hiyo wakikutana na timu ambayo wanaweza kufunga nao wakazuia vizuri, ndio hizo mechi unakuta zinaisha sare, wanapoteza mchezo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Simba wao kitu cha kwanza inabidi wa dirisha kubwa
Wafanye usajili.
wafanye usajili wa center back mwingine, au kama vipi wamrudishe Josh Onyango acheze na mmoja wao, kwa sababu siamini kama Onyango alikuwa na kiwango hicho.
Babu Onyango. Onyango alikuwa akubali umpite, yani upolazi hapatikani.
Umeelewa? Onyango alikuwa ni mchezaji ambaye anaweza akatumwa na akakubali kutumwa. Kwa nadhani wao wachague moja. Nasikia wanatetesi wanataka kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mimi siamini kama Bakari neni namba 4.
Yeah, kweli.
Bakari neni namba 5.
Namba 5.
Kwa Simba wanakuwa wakimsajili Bakari wanakuwa na namba 5 watatu, ambao Che Malone alikuwa namba 5, Inonga ni namba 5, afu na nani? Na Bakari neni namba 5. Kwa hiyo hiyo ugumu bado.
Naona Simba pale kwamba kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye siku moja akasema bwana Simba hawana nani, yani kwamba zile beki zao Inonga na Che Malone hazitumani, yani hakuna mtu ambaye anayekubali kuwa yeye namba 4.
Ndio.
Umeona, yani kila mtu anataka yeye awe namba 5.
Namba
Yani kila mtu bwana anataka yeye amalize, lakini akicheza labda Inonga na Kennedy, Kennedy anakubali kutumika na mechi hiyo kweli hata ukuta unakuwa mgumu.
yeah.
Akicheza labda Che Malone na Kennedy, ukuta unakuwa mgumu pia.
Yeah.
Lakini akicheza pia nani huyu Kazi na Inonga, dogo anatumika. Akicheza pia na
Che Malone na Kazi dogo anatumwa vizuri.
anatumika. Lakini akicheza Inonga na Che Malone, Sasa nadhani labda jamaa kila mtu anajua na yeye kwamba bwana huyu ana prove kwamba bwana mimi ni beki mkubwa, nimecheza paka labda maafcon manini, na huyu mwingine ana bwana mimi sasa hivi ndo ukuta wa Yeriko.
Na Che Malone
Umeona?
Unajua anayeandaa kile kitu siku zote ni mwalimu.
Wanatambiana, sijajua shida nini.
Kwa sababu mazoezini mimi sidhani kama wote wanacheza kama namba 5.
Ya kweli.
Kwenye mazoezi kuna mmoja anacheza kama namba 4. Sasa mwalimu kwanza inabidi awaambie wachezaji wake kwa wale wawili wa nyuma kwamba bana, sikiliza, ukitumwa nenda. Ila kikubwa ni kwamba ile kutimiza majukumu ndio ambacho nilikisema mwanzo. Kwa nini fuatilia game nyingi ambazo Kennedy Juma amecheza kama center half.
Ndio.
Hizo game ni mara chache sana unaona Simba anapoteza.
Ni kweli.
Umeelewa? Nadhani ni game moja tu ambayo amepoteza afu Kennedy Juma amekuwa beki wa kati na Mtibwa. Umeelewa?
Yeah.
Na kwa nini unadhani? Na ukiangalia magoli mengi ya Simba akiwa anafungwa, kama alijapita upande wa Chamaloni basi itapita upande wa Inonga. Kwa nini? Kwa sababu hao wachezaji hawafanyi vitu katika umakini mkubwa. Fuatilia game ya Simba anacheza na Mtibwa. Magoli yote mawili yamepita upande wa Inonga.
Ile mechi na ambaye yule striker nani yule?
Morogoro. Mbangula anafunga magoli. Goli la kwanza kakimbia upande wa Shomari Kapombe ambao ndo anakaa Inonga na
Acha ya Mbangula ile nani yule striker yule striker wa Mtibwa ambaye alifunga mbili yule goli mbili siku zile.
hiyo ni ile mechi ya no, not Mtibwa.
Maana hapo umeniambia na Mtibwa Prison na Prison.
No, not Mtibwa, Prison. Umeona Mtibwa nani Prison ile game Mbangula anapita upande wa Inonga na Kapombe.
Yeah.
Goli la pili anapita huku huku. Ukiangalia game ya Simba na Mashujaa ya shirikisho inapigwa kona, Chemaloni anaruka kichwa na upalasa mpira. Anakwenda anashindwa kwenda kuclear vizuri.
Kweli kweli. Ndio.
Karuka lakini kaupalasa mpira.
Mpira.
Huku nyuma mtu anafanya nini? Anafunga. Ukiangalia game ya juzi wanatoka sare na Singida, Inonga
Na Singida Fountain Gate. Kule kule.
mtu anapokea mpira mpaka anafanya nini? Anageuka, anapata akili ya kuchop ule mpira kama kikrosi fulani kinaenda kinadondoka ndani ya 18, anachukua mtu, golikipa kashapotea, anamtishia Chemaloni, Chemaloni anakubali, anaanguka chini, mtu anafunga.
Yeah.
Ile inakuonyesha vizuri kwamba okay, hii timu ina miscommunication. Umeona? Kwa kama kitu hicho kinatokea katika timu ni rahisi kupoteza michezo kwa sababu siku zote timu yenye mabeki wazuri ndio inashinda mataji.
Yeah.
Nadhani Simba waingie sokoni dirisha kubwa, watulie, wasajili mchezaji ambaye anaweza akawasaidia zaidi, anaelewa, anatumwa, ana lugha nzuri kwa wenzie, hivyo inaweza kuwasaidia kaurudisha katika ramani yao.
Yule scout wao anafanya kazi gani?
Unajua ukiachana sasa hapo ni mambo ya utawala sasa.
Yeah.
Unajua siku zote mpira wa Kiafrika unahitaji scout.
Kwa sababu wanaosajili ni viongozi.
Mimi sidhani kama mpira wa Afrika unahitaji mascout.
Yeah, kweli kweli.
Ulaya watu wanahitaji mascout kwa sababu wana maakademi, wana sehemu za kuwatunza wachezaji, wana watu yani tofauti tofauti, wana miundombinu.
Kufuatilia academy, yeah, sure sure.
Sasa okay, scout kaenda kufanya scout kakuletea mchezaji wa miaka 17. Miaka 17 huyo mchezaji anakuja kwenye timu yako. Wewe unahitaji mataji tu. Kwa sababu huwezi kuniambia Simba sasa hivi inaweza kukubalika kae na mchezaji amlee.
Ah, yeah.
Ni uongo. Kwa hiyo yani sisi mpira wa Afrika hatuhitaji scout. Afrika unaweza kaenda bora usajili mchezaji mwenye miaka 30 lakini atakupa kitu kuliko mchezaji miaka 17 ukamsubiria. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wao waachane na mambo ya scout. Hiyo mambo ya scout hizo ni kuwafurahisha tu mashabiki, tuna scout nini?
Na scout lakini kazi inaonekana hakuna.
Ni vitu ambavyo bado hatujajiandaa kuwa na mascout, hatuna miundombinu mizuri ya kuwa na mascout. Ingia front nyie wenyewe, try again, ingia front, tafuta wachezaji. Ingia front, wasiliana na watu ambao wanakuwa na kwa sababu kila nchi na shirikisho, kila nchi na watu ambao wanaangalia mpira, kila nchi na watu ambao ni mawakala. Kwa wewe zunguka, fuatilia mawakala vizuri, ongea nao, fanya nao organize, muanze kusajili wachezaji. Ila ukisema sijui kwamba eti tuna scout, ni uongo. Simba ina uwezo gani wa kummanage scout azunguke Afrika nzima kuangalia talent?
Hamna.
Ni uongo.
Na tumesikia tetesi kwamba CEO amejiuzuru, inavyosemekana kwamba amejiuzuru. Na leo tukiunganisha na picha ambazo tumeziona katika mitandao ya kijamii, tumeona katika kikao yupo Mo mwekezaji, yupo Christus Magoli ambaye ni mshauri wa mwekezaji, yupo na mwenyekiti wa bodi. Ila watu na doubt kwamba kwa nini hatujamuona Mangungu.
Ndio.
Wanashindwa kutambua kwamba Mangungu ndo anampiga mawe kila siku, ila pia wanataka wamuone katika vikao. Hii ina afya gani katika utawala wa Simba na soka kwa ujumla katika timu yao?
Unajua siku zote picha ya kitabu, kuna picha za vitabu ikikuonyesha juu ukasoma ndani ukakuta kitu tofauti, na kuna picha ya kitabu unaiona ndicho kilichomo ndani.
Yeah.
Umeelewa? Kilichomo ndani yani kwenye picha ya kitabu ya Simba
Yani inasadifu yaliyomo.
ya inasadifu aliyomo kivipi? Kwa sababu ukiangalia ile picha kwa nje inakuonyesha kabisa Simba haina, yaani wanashindwa kuorganize viongozi wenyewe wa Simba,
Haina strong administration.
ya kwamba huyu anafanya hili, huyu anafanya hili, huyu anafanya hili, huyu ana nguvu, huyu ana nguvu. Na ndio hicho kilichotokea leo. Wewe una mtu tajiri anakuambia Mo kwamba okay, tumefanya kikao na viongozi wa Simba, lakini mmefanya kikao wapi?
Yeah.
Viongozi wa Simba ni nani? Kwa sababu viongozi wa Simba ni pamoja, yani ukisema Simba, Simba ni wanachama na mashabiki. Kiongozi wa mashabiki wa Simba na wanachama ni nani? Ni Mangungu.
Lakini hayupo.
Lakini hayupo. Serikali ya Simba ina CEO ambaye anakuwa kama ni waziri mkuu. Unajua CEO ni kama waziri mkuu, ndio analani kila kitu kuhusu club wa club, umeelewa?
Yeah. Kila neno ndo mtendaji mkuu.
Sasa okay, mbona CEO kwenye hicho kikao hayupo? Okay, yupo Try Again. Try Again ni mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi hatachokipokea pale au kitachotoka pale, je, ndo atakifikisha kwa CEO? Ndio inakuja kuleta migongano, kwa sababu tajiri anaweza kaongea kitu kingine, Try Again anaweza akachukua pale kitu kingine akapeleka kule, alafu akaja kuonekana wale wanaopelekewa wafanye nini? Hawatimizi majukumu yao. Kwa nini hawatimizi? Kwa sababu umeshindwa kuwashirikisha kwenye vikao vya muhimu vya timu ambavyo hawapaswi kuambiwa kwa mdomo tu wa mtu, inabidi washiriki nao watoe mawazo yao.
Yeah.
Kuna siku nilimuuliza mtu, nikamuuliza wewe kiongozi wa Simba unamjua? Akanambia kiongozi wa Simba Simo. Nikamwambia Mo ni tajiri wa Simba. Kiongozi wa Simba unamjua?
Mwekezaji.
Nikamuuliza nani unafikiri kwa sasa Simba akiongea Simba nzima inafanya nini? Inaweza kumsikiliza.
Nasikiliza.
Akanambia ni Mo. Nikamuuliza je, Mo ndani ya Simba ana wadhifa gani? Akanambia rais wa heshima. Nikamwambia rais wa heshima ni mtu tu alimteua, ni nani? Ambaye ni Try Again. Ina maana Mo ni tajiri, sio kiongozi. Kwa nini? Kiongozi wa Simba ni Mangungu. Try Again ni kiongozi wa Simba, yani wa serikali ya Simba
Ndio.
ambao ni bodi. Ile bodi ndio inaendesha Simba. Kwa hiyo Simba wanachama na mashabiki, mtu mwenye sei ni mmoja tu ambaye ni Mangungu. Lakini Simba hao mtu ambaye anabidi awasemee hana nguvu ya kuzungumza.
Ndio, yani ndo asemi.
Mfano mzuri kwamba leo Simba labda inahitaji, Simba ina mashabiki, Simba inauza jezi, Simba ina jengo lile, Simba ina kila kitu, ina uwanja nini. Siamini kama ule uwanja Simba huwa waukodishi. Nadhani na wengine wanaweza kuwa wanaukodishi.
Yeah, kweli.
Umeelewa? Okay. Hivyo vitu vyote vinaingiza fedha. Nani ana control hizo fedha zote? Ni Mangungu, si ndio? Ni Try Again, kwa sababu yeye ndo ana control fedha zote za klabu zinazoingia.
Try again ndo yeye na CEO
Yeye na za wadhamini, sijui ya Hembeti, sijui nani nani, watu kibao. Umeelewa? Ina maana yeye ndio anazifanya nini? Anazimanage zile fedha. Mangungu hana nguvu ya kumanage fedha yoyote ndani ya Simba, lakini lawama zote timu ikifanya vibaya anapewa nani?
anapewa Mangungu.
Mangungu. Hiyo inatokana na nini?
Yeah.
Ni kutokana na Simba wao wamewatengenezea mashabiki wao kitu ambacho waone mtu alimchagua wao ndo anawakwamisha.
Wakati sio.
Kumbe sio. Kwa sababu kama ingekuwa Mangungu anawakwamisha,
Kweli kweli.
Sababu Mangungu yeye hachukui hela yoyote kwamba eti bwana nenda kafanya usajili.
Achukui hela yoyote. No.
Yeah, kweli.
Umeelewa? Kwa na ingekuwa na wakwamisha Mangungu leo wangemuona.
Kwenye ushauri pia hayupo.
Wangemuona leo kwenye kikao. Kwa nadhani Simba, wana Simba wenyewe ndio wanaweza kaamua Simba yao iende wapi. Kuanzia picha ya leo. Leo ndo inabidi waamue kwamba sisi tunataka tuipate Simba namna gani. Tusiwe na mwenyekiti, tuvunje swala la mwenyekiti wa wanachama, tusiwe naye, tuwe na kiongozi mmoja ambaye anaweza akawa ana run kila kitu, kwamba huyo mwenyekiti wa bodi, huyo ndo kiongozi wa klabu, kama ilivyo kwa ndugu zao wa karibu Yanga, ambao wao wanasema kiongozi wao wa klabu ambaye ni rais ndio atakuwa mwenyekiti wa bodi.
Kwa Yanga. Kwa Engineer Hersi. Yeah, kwa sababu ndo anakuwa na say kwenye bodi. Yeah, ndio.
Kwa maana ndio atakuwa mtu wa mwisho kwenye maamuzi ndani ya bodi. Kwa hiyo inakupa mandate ya kusema mimi naweza nikaamua kitu fulani na hiki kitu kikataa. Umeelewa? Lakini kwa hiyo kwa Mangungu inakuwa ngumu kutokana na hana nguvu. Kwa
Bwana, shukrani sana mwanangu, hapo umeweza kutuchambulia na watu wameweza kuelewa vizuri mtu gani ambaye ana nguvu pale Simba Sports Club, lakini wanampiga mawe yeye hahusiki na chochote, wanamshushia jumba bovu, wanamtafuta mchawi. Na tukija katika mechi ya Yanga ya jana, Joseph Gwede, unamzungumzia Joseph Gwede, watu walikuwa wanampiga sana mawe. Ni mechi haina pressure ndio maana kafunga au inakuwaje? Au mwalimu kuna vitu kamwambia bwana fanya hiki, punguza hiki, ongeza hiki katika finishing zako ili uweze kufunga.
Mimi nilivyomuona Gwede, unajua Gwede siwezi kumleti kama mchezaji mdogo, ila sio yule striker ambaye anaweza kugarantia atakupigia goli kila mechi, au atakupigia goli mbili au goli tatu kwa mechi mbili, au atakupa goli kila baada ya mechi mbili. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu staili yake ya uchezaji na ligi yetu vinakuwa vinapishana kwa kitu kimoja. Gwede ni striker ambaye anahitaji, yani anatumia nguvu, yani yeye, yani ukimfuata anakugadi. Alafu wachezaji wetu sisi wa ligi yetu ni wengi ni wana miili midogo, nguvu hawana.
Miili yao midogo kweli.
Na ndio maana ukifuatilia Gwede mechi nyingi utakuta anafanya foul kutokana na nini? Yeye yuko physical, ana nguvu, yuko tough. Lakini wachezaji wetu hawako hivyo tough.
Kama alivyokuwa kitambo, kulikuwa na striker alikuwa anaitwa Joseph Kaniki Golota au nani Ukope Shimba Mugalu. Yeah.
Yani striker fulani hivi ambaye akikufuata yeye anahitaji kwanza akupe bodi yake ucheze nayo kwanza. Sasa mabeki wetu wengi sisi ukimpa bodi acheze nayo anadondoka.
Leo anaonekana kacheza faulo, ndio.
Msosi mdogo. Umeona? Kwa hiyo sasa jamaa anapata tabu cha kwanza hapo. Ukicheza kama vile Ulaya unakuwa mnashindana na beki. Wewe ukifuatilia kwa mfano wanavyocheza Haaland na labda na Arsenal, Madrid, unaona kabisa Haaland akiweka bodi kwa Rudiger, Rudiger anamsubiri Haaland afu anambana bana na minya anamsumbua na sukumana.
Yeah, ndio.
Ndio wanavyotaka Ulaya kwa sababu wote wako physical, wote wana nguvu. Lakini huku Gwede akitaka kufanya hivyo mabeki wana mili midogo.
Yeah, kwa unakuta kaanguka chini.
Kwa hiyo kila kimlalia mtu watu wanadondoka chini. Na kingine Gwede sio kwamba ni yule mtu wa kuscore sana, ni mtu nadhani ambaye anatumika zaidi kuichezesha timu. Kuichezesha timu kwenye build up ya uchezaji kutoka chini na kusogea kwenda juu.
Striker, tunaita modern striker.
Amefunga juu jana, ya jana kafunga, nadhani kaendelea kusafisha nyota na kuendelea pale alifanya nini? Alipoishia kuishia kufunga. Nadhani goli lake la mwisho kuscore ilikuwa na nadhani ni kwenye Champions League nadhani.
Na Sierra Belouizdad kitu kama hicho.
Yeah.
Mechi ya nyumbani.
Kwa kama ameendelea kufunga na jana akafunga, inamsaidia kumrudisha kwenye hali yake ya kimchezo. Na tunachomwombea aendelee kupambana kwa sababu nafasi ya Yanga kuendelea kucheza ukiwa na kiwango kama ambacho hakiwarizishi watu, watakuondoa na watatafuta watu wengine ambao wanaweza kuwasaidia katika timu yao.
Ina maana kama kina Fred Kobla, kina Pajobe wameshindwa kuonesha kitu katika nani katika
Yeah. Ila jana nimeenjoy, nimemuona kijana mdogo Mzize anatuonyesha kwamba Tanzania tuna mtu ambaye anaweza akaja kuchukua mikoba vizuri ya bwana mkubwa Bocco.
ya John Bocco.
Dogo ana utulivu mkubwa na jana akacheza mpira mmoja mkubwa sana, alikuwa na uwezo wa kufanya kutengeneza mashambulizi.
Yeah.
Alikuwa anaweza akachukua kijiji akaondoka nacho. Uwanja ulikuwa mbaya, lakini dogo akamwambia sikiliza, hapa hapa kwenye matope mimi ndo nafanya nini? Nataka niwachinjilie mbali. Na ile na kuonyesha namna gani jinsi Yanga ambavyo wanaweza kuwafanya wachezaji wao ambao morali yao iko chini ikarudi juu. Unajua mchezaji kama Mzize kwa umri wake Ametoka kucheza mechi mbili kubwa, Mamelodi Sundowns, mechi ya nyumbani, mechi ya away, na anakosa magoli ambayo ilibidi ascore kuipeleka timu nusu finali. Alafu kwenye ile hali ya pressure kama ile, rais anamfuata, anaongea naye mara mbili matatu. Baadaye dogo anarudi, anakaa kwenye form, anasaidia timu yake kushinda kwenye kombe la FA, anaipeleka hatua ya robo finali. Anakuja kwenye mchezo wa ligi, anaisaidia timu yake kutengeneza nafasi mbili za magoli ambazo ni assist mbili kwenye mchezo huo. Anasaidia timu yake kuendelea kuweka gap kubwa dhidi ya wapinzani wake ambao ni Azam, Simba na timu zingine. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani mchezaji ambaye yani anahitaji kile ambacho anaweza kupata, kile ambacho anakitafuta. Tunachomwombea Mungu ni kwamba fomu yake hii aliyokuwa nayo iendelee kukua na aendelee kusikiliza watu ambacho wanachomwambia, yale mazuri ayashikilie ili aendelee kufanikiwa, kwa sababu tunahitaji wachezaji kama yeye tunapowapata waendeleze viwango ili mradi waje kutusaidia katika hili taifa la Tanzania, kwa sababu huko mbele kuna AFCON 2027. Hatutaki kuja kuwa wasindikizaji kwenye AFCON ambayo tumeiandaa wenyewe.
Yeah, kweli kweli kweli. Na mbio za ubingwa Azam naye naona ananyemelea nyemelea, au Azam tunamweka nafasi gani kwa jinsi anavyofanya? Maana kila mechi anafunga. Jana Kipre Junior ameweza kutupia magoli mawili.
Azam wana timu nzuri sana. Wana timu nzuri, wana wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Unajua ukiwa unasikia tu Azam kashinda, unaweza ukasema wameshinda tu. Lakini Azam wana wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Wana beki wao yule wamemtoa sijui Colombia nadhani, kama sio Colombia Chile.
Yule jamaa yule Chile Chile Chile.
Ya jamaa anajua sana boli. Wana mchezaji Bangala ambaye kashacheza mashindano makubwa, ana experience, kacheza Yanga kwenye ligi, kashakuwa MVP katika ligi hii.
Mzoefu.
Wana Msindo, wana Mwaikenda, umeelewa, katikati wana Faisal Salum Abdallah, fundi mtaalamu kabisa, dogo anajua mpira, wana winga Kipre Junior, wana Jibril Sila hapo ndani, wana bwana mdogo Sopu, wana Akaminko kwenye midfield, wana Yaya Zaidi mtaalamu.
Wana Yahya zaidi.
Kwa hiyo unagundua wana timu ambayo yani ukicheza nao vibaya wamekujeruhi na wamekuchinjilia mbali. Kwa hiyo nadhani kwenye huu ubingwa bado nao wako kwenye race, kama wanaweza kuchanga karata vizuri, japokuwa wamezidiwa pointi nyingi na mtu ambaye anaongoza ligi, wanazidiwa pointi 8. Lakini siamini kama pointi 8 ni pointi nyingi kwenye football. Ni mechi mbili nadhani au tatu ambazo mtu ukipoteza au ukitoka sare, watu wanakuja wana pin gap, wanakupita, wanachukua kombe.
Yeah, kweli.
Kwa
Ni kwa sababu hata msimu fulani ilikuwa Nabi ndo anakuja, Yanga alipoteza ubingwa kwa kusuluhu mechi nyingi.
hiyo nadhani hata wao bado wapo kwenye hizi mbio za ubingwa, na hata kama sio mbio za ubingwa wanatafuta nafasi ya pili, ambao Simba kwa mwenendo huu akiendelea wanaweza wakaikosa hiyo nafasi ya pili, na ukikosa nafasi ya pili ina maana unaikosa Champions League.
Kaikosa ya kweli.
Ukikosa Champions League ina maana mwakani unajitengenezea mazingira ya kuto kwenda kushiriki EFL kwenye msimu unaofuata mbele zaidi.
Yeah.
Kwa siku zote ili uwe bora zaidi inabidi utafute nafasi za juu, ushindane vizuri kuweza kupata vitu vizuri zaidi. Na mimi nadhani Azam nao wana deserve kupambania hivyo vitu vizuri waweze kuviachieve, waweze kuvipata ili wazidi kuwafurahisha mashabiki wao, kwa sababu mashabiki wao wanaonekana ni wanyonge zaidi pale inapokuja swala la mataji na mafanikio ya kwenda Champions League shirikisho, kwa sababu timu yao inaonekana haionyeshi ushindani huko katika mashindano ya kimataifa. Kwa tunachowaombea nao waendelee kupambana, watuoneshe kitu cha tofauti kama vile Bayer Leverkusen anavyofanya ndani ya ligi kuu ya Bundesliga, na wao tunaamini wana uwezo wa kufanya, wana timu ambayo nzuri, wana mwalimu mzuri Dabo.
Yeah, da, noma sana, noma sana.
Kwa tuna appreciate na tuna support kazi yao, kwa sababu sisi ni watu wa mpira na tupo nao pamoja, mapambano yaendelee.
Ina maana hata kina Hashim Ibwe na Zaka za Kazi wanakosa sehemu ya kutamba kama hawana mataji.
Unajua brother yangu Zaka za Kazi anafanya kazi kubwa sana, na nadhani ni mwandishi wa habari ambaye anaufahamu mpira zaidi.
Ana data nyingi sana.
Ya, ana data, anaufahamu mpira, anaufuatilia mpira.
Yaani Zaka za Kazi je, namfananisha nani? Zaka za Kazi ana data nyingi kama Haji Manara.
Ya.
Haji Manara unajua ana data nyingi sana za kuhusu mpira wetu wa Tanzania.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa Zaka ni katika kizazi ambacho kinajua mpira, kinaufuatilia mpira. Kwa anatamani.